Kwa sisi upande wetu wachezaji, nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa. Tumejitahidi kufuata yale ambayo walimu wetu wametueleza, na kikubwa tunasubiri tu game yetu ya kesho tuweze kukikamilisha kile ambacho tumefundishwa.
Asante.
Zimbwe, mnapokuwa mnapoteza mechi, pressure inakuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wenu, hususan zaidi mnapopoteza mbele ya watani wenu Young Africa. Kesho mnakwenda kukutana nao tena Yanga. Ni nini ambacho mmekihakikisha kama wachezaji? Mmekaa kwenye viwanja vya mazoezi kambini, nini ambacho mmejadili kuhakikisha kabisa kesho mashabiki wenu wanakwenda kuwapa furaha ya kuwapa alama tatu?
Tunatambua ugumu wa mechi ya kesho kwa sababu ukweli usiopingika kwamba wenzetu wako vizuri, lakini na sisi pia tunajiandaa kwa sababu pia tuko vizuri. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, lakini katika uzuri pia kuna makosa, tunafahamu makosa yao. Kwa hiyo yale ambayo tunafahamu kutoka kwao ndio ambayo tutaenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante kwa
Ndizo Fiki kutoka Sport Extra. Mechi ambazo huwa mnakutana mara nyingi na Yanga, kwenye upande wa safu ya ulinzi huwa inakuwa inamtazama sana Mayele kuliko wachezaji wengine. Je, kuelekea mchezo wa kesho jicho lenu litakuwa kwa nani?
Kikubwa tunaenda kucheza kama team na tunashambulia kama team na tuna defend kama team. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapeleka yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuangalie mchezaji mmoja wala tuangalie nani ni mzuri kwa upande wao, ila tunaangalia timu nzima, kwa sababu timu nzima ikiwa vizuri ina maana wanaweza kutudhuru. Kwa hiyo tumefanyia vizuri mazoezini aina yao ya uchezaji wao na mbinu zao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kuwakabili watu ambao tunawafahamu, na kama nilivyosema awali kwamba tunaenda kwenye mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni mechi ya ushindani. Kama unavyofahamu sisi ni watu ni watani wa jadi, kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa.
Asante Mohamed. Mpaka muda huu hawajakata tiketi kwa sababu wana hofu kuelekea mchezo wa kesho. Unatamani kuwaeleza jambo gani muda huu?
Kikubwa cha kuwaeleza, kama mtu hajakata tiketi akate tiketi mapema, kwa sababu kesho tunaenda kwenye game ambayo niseme tu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupambana, tumejiandaa kushinda. Pointi tatu za kesho tunazihitaji kwa sababu ni pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo tunafahamu umuhimu wake. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo waje kwa wingi na wajitokeze kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia burudani na wanaondoka na pointi tatu.
Asante, waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna uhakika wa burudani na pointi tatu.
Na pointi tatu.
Asanteni sana. Sisi kama wachezaji, nikiwa mmojawapo wa wachezaji, kwanza tumejiandaa vizuri kupitia benchi letu la ufundi na kila mchezaji ana hali kubwa ya kuweza kucheza mchezo huo na kuendelea kupata matokeo. Naamini hakuna mchezaji ambaye hawi na kiu katika mechi ya dabi. Kila mchezaji ana hali kubwa sana, na ukizingatia tumetoka kwenye CAF Champions League hatukupata matokeo mazuri, kwa hiyo furaha yetu kubwa kwa mashabiki wetu ni namna ya kuweza kupambana tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Asante sana Zawadi na karibu. Sasa karibu.
Asante. Kila mchezo naamini unakuwa una approach yake. Naamini tumetoka kwenye CAF Champions League ilikuwa ni approach nyingine, lakini na hii ni dabi pia ina approach nyingine kutokana na benchi la ufundi. Ila tu kikubwa sisi kama wachezaji tumejaribu kujiandaa kwa asilimia kubwa, ukizingatia katika mechi ya Ngao ya Jamii tulipata matokeo na hatukuwahi kupoteza katika hii misimu miwili katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji bado tuna hiyo hali ya kuendelea kupambana na kuendelea kujituma zaidi ili tusiweze kupoteza hiyo CV. Lakini kikubwa dabi na pressure yake, ukizingatia hizi ni timu mbili ambazo zina mashabiki wengi. Lakini sisi kama wachezaji nadhani hiyo pressure kwa sasa hivi haipo. Tupo katika kipindi ambacho hatutaki kuwa na pressure kubwa kwa sababu na mazingira ambayo tulikuwa nayo. Naamini kama wachezaji wana tahadhari hiyo na hatutaki tena hiyo pressure iendelee kuwepo kwa mashabiki wetu pamoja na uongozi. Kwa hiyo Tunawakaribisha kwa wingi katika mchezo huu, mashabiki wetu wasiwe na kuvunjika moyo, wawe na hali kubwa kuja kutushangilia. Naamini tutawapambania kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante Zawadi, nakaribisha swali la pili.
Sisi kwa Yanga au kumezana kwa timu pinzani?
Timu zote mbili.
Naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, sio mchezo labda wa kutaka kuvunjana na nini, lakini sometimes ya baadhi ya vitu ambavyo vinatokea uwanjani sometimes ni emotion za uwanjani, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play. Sisi kama wachezaji tunajaribu kulindana kiafya kwa sababu hii ndio ajira yetu na ndio vitu ambavyo vinatufanya tuendelee katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo siamini kama kuna mtu ambaye ana dhamira ya kwenda kumfanyia mtu kitu ambacho kipo tofauti, lakini sometimes ni emotion ambazo zinakuwepo katika sehemu ya uwanja.
Swali la tatu.
Kikubwa kama mchezaji wa Young Africans, napenda kuwatumia tu salamu mashabiki wetu na washabiki wa ujumla kwenye NBC Premier League wajitokeze kwa wingi. Nadhani huu ndio mchezo mkubwa ambao unazikutanisha hizi timu mbili na zinateka hisia za mashabiki waliokuwa wengi. Lakini kikubwa napenda kuhamasisha tu washabiki wetu wasivunjike moyo kwa yale ambayo yametokea kwenye CAF Champions League, wajitokeze kwa wingi kwenye NBC Premier League, hasa katika mchezo wetu huu wa leo. Naamini na sisi kama wachezaji tuna madonge yetu ambayo yapo kwenye nafsi zetu ambazo yanatusukuma pia twende tukapambana ili tuweze kupata matokeo. Naamini wakijitokeza wao kwa wingi watatusukuma na sisi kuendelea kupambana zaidi na zaidi.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, Mr. Mgunda.
Asante, japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa ujumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna sejua, ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua.